Zaina Nandede. Zaina Corazon Vivian ameshusha pasi yake lakini haikuwa sahihi. Amepewa tena Corazon. Mpira ulifika kwa Zaina Nandede lakini haya ameanzisha haraka Corazon. Huyu hapa Elizabeth Wambui anaingiza cross ile, Wambui anaicheza na Ajat. Nafasi kwa Simba Queens. Yes! Ni kama simu ilikuwa inapigwa ipatikani na sasa imepatikana. Aisha Juma Mnunka anaweka mbele Simba Queens. Wanaweka utawala ndani ya mipaka ya kambi ya Meja Jenerali Isamuhyo hapa Simba Queens. Aisha Juma Mnunka kisha anakwenda kusalute, kutoa heshima. Mary Mary Kenzi Wanda, mashabiki kindakindaki wa Simba wako hapa wanashuhudia Aisha Juma Mnunka akifanya kile ambacho amekifanya mara zote. Haijatosha kusema asante Allah. Ni maumivu makali kwa Kesi Juma, ni kama amini kilichotokea. Ilifanywa foul, hakuchelewa Corazon Vivian Odhiambo akaanza na Elizabeth aliyenyunyuza cross ile Najat. Ubora wake ilikuwa ni faida kwa Simba Queens, ni kama alimtengea Aisha Juma Mnunka, ikawa ni furaha kwa wachezaji wa Simba Queens. Fasila anasindikizwa, Fasila amepita mbele yao, Fasila ndani ya box, Fasila! Wakati mwingine tena ni Fasila Odhiambo Omondi anaipa bao la pili Simba Queens. Shughuli si nyepesi hapa Meja Jenerali Isamuhyo, tamaa ya kupata zaidi. Musa Hassan Mgosi bado anayo ya kusema. Wanakwenda kucelebrate kwa namna ambayo inafaa kusherekea, yani fitness coach anaambia tufurahie. Fasila Odhiambo Omondi anaongeza kiwango cha furaha kwa Simba Queens, wanapata bao la pili. Nilikwambia ni moja kati ya wachezaji hatari na wakuchungwa. Alianza na mmoja akafuata wa pili, wakawa wanamsindikiza. Krista Baera akafanya anachoweza, haiwezekani. Najat akaibiwa hesabu zile, hesabu zikagoma, mpira umekaa kwenye kamba. What a goal! Bao zuri, amewapita wachezaji watatu, wawili walinzi, watatu walikuwa ni goalkeeper. Mpira umekaa kambani, mabao mawili kwa Simba Queens.